Ungana na Aaron D. Ilan na Deep Ibada ya DFM.
Leo katika flashback niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Nathan. Atajitambulisha vizuri yeye ni nani na anafanya nini, halafu baadaye nitakuja nitatambulisha topic yetu ya leo na tutaendelea mbele. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Mimi naitwa Nathan Diamond. Kwa shughuli zangu mimi ni mwajiriwa, mtumishi wa umma, lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Pia ni mwanzilishi na kiongozi wa huduma ya Nuru Kuu ya Utukufu au The Greater Light of Glory ambayo inapatikana pale Mwananyamala kwa Mama Zakaria. Pamoja na mambo mengine, pia ni mwandishi wa vitabu. Yeah.
Leo tuna topic ambayo tutakuwa tunazungumza kwenye kipindi chetu cha D Ibada. Kwanza tunamshukuru Mungu kupata nafasi ya wewe kuwepo pamoja nasi hapa DFM Radio. So leo tutakuwa na topic nzuri inayozungumza habari ya Mkristo na mipango, ama umuhimu wa Mkristo kuwa na mipango.
Amen. Amen.
Nikukaribishe moja kwa moja ili uweze kutupa kwanza tafsiri ya mipango ni nini, alafu then tuone mbele tunaendelea.
Amen. Haleluya.
Amen.
Swala la mipango, labda nitafute tu tafsiri rahisi sana ya kuzungumza ya mipango. Mipango kwa tafsiri rahisi kabisa ni mtiririko wa hatua ambazo mtu anapaswa kuchukua ili kufikia lengo fulani au tarajio fulani lililo mbele kwenye maisha yake. Na mipango wakati wote ni reflection ya mawazo yaliyoratibiwa. Ni dalili ya kwamba mtu amekaa chini, ametafakari jambo analokusudia kulifanya kuhusiana na yale matarajio yaliyo mbele yake kwa muda mrefu, kwa namna ambayo amefika mahali akatengeneza hatua anazopaswa kuchukua kufikia lile jambo. Hicho ndo kwa kifupi tunaita mpango.
Okay.
Na mpango unaweza kuwa na details. Unaweza kuwa na details nyingi zinazoonesha hatua atakayochukua, atachukua lini, rasilimali gani anazozihitaji na mambo mengine mengi ya msingi ambayo yanaweza kumsaidia yeye kuelekea kufikia lile tarajio alilonalo.
Labda mimi ni Mkristo, nimeokoka, nimejazwa na Roho Mtakatifu, nanena kwa lugha, ninayajua maandiko. Kuna haja gani ya kuanza kutumikishwa na akili badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu?
Okay, hii nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana, na asilimia kubwa ya watu wengi ambao wameokoka, fikra yao ni kwamba wanaishi kwa imani, na kama wanaishi kwa imani hahitaji kutafakari au kufikiria vitu vingi. Na hili si jambo ambalo watu wanalisema, lakini utaliona kwenye mwenendo wao na namna yao wanavyoishi maisha. Upo uhusiano wa karibu sana kati ya Mkristo na mipango ya maisha. In fact, you cannot be a Christian. Huwezi kuwa na Mkristo ambaye huna mipango ya maisha, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko, Mkristo ni mtu ambaye, mimi naamini Mkristo ni mtu ambaye ameokoka. Na maandiko yanasema tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani, na akisitasita Mungu anasema roho yangu haina furaha naye. Na Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. So imani ni uhakika wa kitu ambacho unakitarajia kiko mbele. Na imani inafanya kile kitu unachokitarajia kiwe bayana, kidhihirike. Na tunapozungumzia matarajio, matarajio ni kitu ambacho kiko mbele. Una uhakika, ule uhakika unakufanya wewe urekebishe hatua zako kwa namna fulani, mwenendo wako urekebishe kwa namna fulani, kama mtu ambaye una hakika kitu fulani kitatokea kwa muda mchache ulioko mbele au katika muda mrefu ulioko mbele. So kurekebisha kwako hatua ni matokeo ya tafakari inayotokana na ufahamu wa lile tarajio lililoko mbele yako. Unarekebisha hatua kwa maana ya kuratibu mwenendo wako ili lile tarajio liweze kutimia. So mpango ni hatua unayochukua ya kusababisha lile tarajio lidhihirike, liwe dhahiri. Kwa hakuna namna unaweza kuwa Mkristo kama huna mpango.
Kama mtu hawezi kuwa Mkristo kama hana mipango, je, tuwatambue watu wa dunia wenye mipango mizuri iliyonyooka kama Wakristo?
No, no, no. Yaani labda niweke vizuri jambo moja hapa. Kuwa na mpango tu peke yake wa maisha ya kwako hakukufanyi kuwa Mkristo. We all know kwamba Mkristo ni mtu aliyeokoka ambaye amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa mtu wa namna hii, Biblia inasema anaishi kwa imani. Na maandiko yanasema wazi kabisa imani pasipo matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa. Namna ya kuweka imani, ule uhakika ulionao wa matarajio yaliyo mbele ya maisha yako, ni kwa kuratibu mawazo yako kuhusiana na yale matarajio.
Okay.
Mawazo na hatua unazochukua ili kufikia lile tarajio ambalo liko mbele yako kulingana na vile Mungu amesema kwenye neno lake. Maana maandiko yako wazi pia kwamba imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. So tarajio lolote lililoko ndani ya mtu ambaye ni mwamini linatokana na kile alichosikia kwamba Mungu amesema kwa habari ya maisha yake. Na mpango ni namna ya kurekebisha hatua zake ili afike mahali pa kudhihirisha lile tarajio lililokuwa mbele yake katika mwili.
Okay. Hapa tunazungumzia Mkristo na mipango, na Ukristo ni swala la imani. Je, kuna uhusiano wowote kati ya mipango na imani?
Again, kama nilivyokwisha kueleza hapo awali, imani Biblia inasema ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Na jambo kama unalitarajia ina maana sio la sasa. Si ndio? Maana ni kitu kiko mbele. Ni kitu kiko mbele ambacho unajua kitadhihirika katika wakati uliokubalika. Sasa ule uhakika wa lile jambo lililoko mbele na kile ambacho kitatokea mbele unakulazimisha wewe mwenye uhakika kuchukua hatua kwa namna fulani, kama kuenenda kama mtu ambaye ana uhakika na jambo ambalo linatokea mbele. Mfano rahisi ni huu hapa. Nikikwambia Bwana Aaron, ukitoka hapa unapoelekea Morocco, ukifika njia panda Kawe utapata ajali na huna namna ya kupita njia nyingine isipokuwa ni hiyo njia upite. Unachotakiwa kufanya ni nini? Mtu yoyote mwenye akili timamu utakaa chini na kutafakari utakwendaje ili ufike mahali kile ambacho unakitarajia kitatokea mbele kikaathiri kwa ujumla maisha yako. So unachukua tahadhari sasa zitakazo kusababisha utakapopita kwenye lile tukio usipate madhara makubwa. Tahadhari unazochukua na hatua unazochukua sasa ni matokeo ya mawazo yaliyoratibiwa. Umetafakari kwa kina madhara unayoweza kupata, aina ya tukio utakalokutana nalo na mambo kama hayo, na kisha ukaamua kuchukua hatua zitakazokusababisha wewe ukingwe na uwe salama. So Mkristo ni mtu ambaye anaishi kwa matarajio. Ana uhakika wa vitu fulani ambavyo Mungu amesema kwenye maisha yake. Na ule uhakika unampa ufahamu. Maandiko kwenye Waebrania 11 mstari wa 3 anasema kwa imani twafahamu. Imani ina nguvu ya kuleta ufahamu. Ule ufahamu unamsaidia yeye kufika mahali pa kutengeneza hatua zake atakazochukua ili lile tarajio lililo mbele yake liweze kudhihirika katika habari ya mwili. So mipango ni namna ambavyo imani inathibitishwa katika mwili. Kama huwezi kuwa mtu mwenye mipango, hakuna namna unaweza ukathibitisha kwamba wewe ni mtu unayeishi kwa imani. Asilimia kubwa ya Wakristo wamekuwa ni watu ambao imani yao ni ya mdomoni. Imani ya mdomoni kwa maana gani? Ni watu ambao wana recite sana maandiko, lakini ukiangalia hatua zao na mwenendo wao wa maisha haufanani na kile wanacho recite.
Okay.
Sijui kama unanielewa. Kwa hakuna namna Mkristo unaweza kusema unaishi kwa imani, lakini maisha yako hayajaratibiwa kwa utaratibu, kwa mipangilio. Maandiko yanasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kama kuna kitu tunakitarajia tukione kwenye maisha ya muamini, huwa ni utaratibu kwenye maisha yake, utaratibu. Na utaratibu ni dalili ya kwamba mawazo yako yameratibiwa. Yameratibiwa kwa nini? Kwa sababu liko tarajio lililo mbele ambalo una hakika litatimia. Kuna ahadi Mungu ameiweka mbele yako na unachukua hatua sasa katika maisha yako zitakazo kusababisha ile ahadi idhihirike kwenye wakati unaotarajia.
Mtu ambaye hajaokoka anaishi kwa kutegemea mipango na michakato mbalimbali. Kristo anapaswa kuongozwa na Roho. Sasa Mkristo akijiingiza kwenye mipango, huoni kama ni kuamini kutokumtii Mungu anayesema usisumbukie ya kesho?
Labda niseme kitu kimoja. Maandiko yanasema wakati uliokubalika nalikusikia. Tazama, wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni Hakuna mahali kwenye Biblia inasema kwa mfano saa ya wokovu ni kesho, au wakati uliokubalika ni kesho.
sasa. sasa. Kesho.
Lakini tunajua kwamba pia kesho ipo. Si ndio? Tunajua kwamba matarajio siku zote yanashughulika na vitu vilivyoko mbali. Lakini wakati uliokubalika uliopo ambao wewe unaweza kuchukua hatua za kufanya lile tarajio lithibitike ni lini?
Ni sasa. Kwa tunapozungumza habari za kuwa na mawazo yaliyoratibiwa kwa Mkristo, tunazungumza swala la Mkristo kufanya jambo akiwa anajua manufaa ya muda mrefu ya hilo jambo yatakuwa ni nini.
Sasa.
Hello?
Mm-hmm.
Tunafanya jambo tukiwa Mkristo lazima awe ni mtu ambaye kwa sababu anaishi kwa matarajio, anaishi kwa imani, anajua hakika kabisa kwamba Mungu amekusudia vitu 1, 2, 3, 4, 5 kwa habari ya maisha yangu.
Okay.
Sema wewe ni kijana wa kiume, unajua kabisa kwamba Mungu atakupa mke at some point in time kwenye maisha yako.
Mm-hmm.
Wewe ni mama, unajua kabisa at some point in time Mungu atakupa watoto. Na vitu vya namna hiyo. Kila mtu anajua kwamba atakufa at some point in time, huko mbele atakufa. Lakini huwezi ukasema mimi nitaokoka kesho, kwa sababu kesho you don't have it. You are sure today. Muda aliyokupa Mungu wa kufanyia kazi ili upate matokeo makubwa katika siku zijazo ni sasa. So how you use your time today, unavyotumia muda wako leo, unavyoweka mambo yako leo, unavyoratibu mawazo yako leo, unavyotafakari matokeo ya mawazo yako leo, ndiyo ambayo yanaamua kwamba lile tarajio aliloweka Mungu mbele yako litatimia au halitimii. Ndio maana maandiko yanasema imani, yani huo uhakika wa matarajio pasipo matendo unayoyafanya leo ya kusababisha kile kitu kije kithibitike wakati utakaokubalika mbele za Mungu, ni bure.
Kuna utaratibu wowote ambao mtu anaweza akautumia kuratibu mipango hasa kwenye mazingira mazima ya muda?
Mpango wowote wa maisha, mpango wowote haui mpango usipokuwa na time. Sijui kama naeleweka ninachokisema.
Mm-hmm.
Mpango, moja ya elements za mpango wa maisha ya mtu au mpango wowote huwa ni time frames. Nimesema mpango ni hatua zilizoratibiwa, ni hatua, mtiririko wa hatua ambazo mtu anachukua zinazolenga kufikia tarajio fulani au lengo fulani lililoko mbele yake.
Mm.
Na mpango siku zote huwa unakuwa na time frames, unavunjwa kwenye vipande vipande kulingana na lile tarajio ambalo mtu analo. Sei unataka kujenga nyumba, unataka kuijenga nyumba ya aina gani? Uwezo wako wa kifedha ukoje? Unaitaka kuijenga ndani ya muda gani? Kwa sababu wote tunajua kwamba Mungu ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wawe na nyumba, waishi, wakae mahali pazuri. Lakini huwezi ukakaa unasema tu Mungu anataka niwe na nyumba, unakiri maandiko, unafanya nini na huna plan. Yaani hujachukua hiyo imani na ukaweka kwenye matendo, kwa maana ya kuanza kufanya vitu vitakavyosababisha hicho kitu kidhihirike. Maandiko yanasema moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Wajibu wa wewe kutafakari njia ya kwako, maisha ya kwako, jinsi unavyoenda ni wa kwako.
Okay.
Uongozi wa namna gani utatembea ufike pale, namna gani utadumu kwenye zile hatua, hilo Mungu atakusaidia.